Mchungaji, hii ndoa haiwezi kufungika.
Hivyo mwanamke, ni kitu gani ambacho unachonitafuta mimi? Nyumbani umefuata umeniharibia, na ukanisani pia.
Hata ukiniita mwanamke, nitabaki kuwa mama yako.
Tena uishie hapo. Sikutambui. Niambia kama mzazi wangu ni huyo na sio wewe.
Lucy, haya mambo sisi tulishazungumza pale nyumbani. Na nikakwambia subiri, tumalize kufunga ndoa, tutazungumza, tutamaliza.
Tatizo sio hilo. Tatizo ni huyu mzazi mwenzangu.
Mimi sio mzazi mwenzio.
Ndugu mchungaji, Sam ni mtoto wangu na huyu ni baba yake. Endapo hii ndoa itafungika, watakuwa wameoana ndugu wa baba mmoja.
Ndugu wapendwa katika Bwana, ndoa ni swala la Mungu na halihitaji mgogoro wa aina yoyote. Kutokana na hili swala ambalo limetokea hapa, inatupasa turudi nyumbani na tukazungumze kifamilia zaidi, na kama kuna gharama ambazo zimetokea katika sherehe hii, hii isiwe kitu cha msingi sana, kwa sababu gharama si kitu kwa Bwana. Ninaomba tafadhali turudi nyumbani tukalijadili, na kama suluhu itapatikana, basi ndoa hii itarudiwa na kufungwa, na kama suluhu haijapatikana, basi hatuna budi kuivunja ndoa hii na haitokuwa na uhalali wowote. Naomba turudi nyumbani tukajadiliane zaidi.
Ndugu mchungaji, sawa, inawezekana Samu akawa mwanangu, lakini ninaongea ukweli toka ndani ya nafsi yangu kwamba hii ndoa haiwezi kuvunjika kwa ajili ya hili, kwa sababu Jeni ni mtoto wa kumlea.